Wa mtoni kule nani, kuna shamba la mama nani nini shule Mama Maria.
Ndio.
Alikuwa anakwenda kulima, kulikuwa na bonda zuri la maji. Kwa hiyo Mama Maria akienda huko lazima apite nyumbani kwetu, alafu anaenda zake kwenye bustani yake, akirudi hivyo hivyo, hatimaye mpaka kuhamia kwenye hiyo nini, kwenye vyumba nini, baba nyumba maduka sita.
Okay. Majumba sita. Maduka sita.
Duka moja la kwanza kabisa, mwisho, tuseme mwisho, lilikuwa la babangu mdogo anaitwa Ramadhani Azizi, alafu la pili, alafu la katikati ndio lilikuwa la Kambarage.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo by the time wakati sisi tukitoka mtoni tunakwenda kwa baba yetu mdogo Ramadhani Azizi, ana na Andrew wale wadogo tuko pale, tunakuwa tuna nani, tunatembea tena tunatembeleana.
Aha. Vizuri sana. Tukumbushe kidogo namna ambavyo ulikuwa unauona urafiki wa marehemu Baba Dossa Aziz na Mwalimu, namna ambavyo walivyokuwa na ukaribu.
Urafiki wako kusema kweli ulikuwa wa karibu sana, yeye na Balozi Sykes na Wahid Sykes na Ali nani Ali Sykes, hata nani marehemu John Rupia. Mara nyingi sisi tulikuwa tunaona sana katika kundi lao hilo, na hawezi mzee Dossa mara kwa mara alikuwa anamfuata kwake, anamtembelea nyumbani kwake Msasani kabla hajafariki baba.
Ndio.
Walikuwa kwa karibu sana kwa kusema kweli, sana tena, mpaka familia yake, mpaka yule mtoto wake mmoja anaitwa sijui ndio iwe Andrew, ambaye baba mara nyingi baba alikuwa anamchukua na kuja kule mtoni. Kwa hiyo hata Mama Maria mimi ananifahamu vizuri sana. Mpaka kuna wakati fulani mimi mume wangu alipofungwa kitenge, akaniambia sasa wewe unaniomba mimi, nenda kwa babako Nyerere huko, kaombe msaada huko, wewe na mahela huko.
Sina shaka harakati za kupatikana kwa uhuru kipindi hicho, wewe ndo unamaliza darasa la 8, ulikuwa na akili zako, ulikuwa ukiona. Na hata baada ya kupatikana kwa uhuru, ni matukio gani ambayo hutoyasahau wakati huo yalitokea wakati wa kutafuta uhuru yalikimuhusu Baba Dossa Aziz?
Tukio ambayo kubwa ambayo mpaka sisi na bibi yetu tulikuwa tunalia, tukio la maasi mwaka 64.
Ndio.
Kulitokea maasi, wanajeshi waliasi. Ikawa Kambarage akawa hajulikani alipo.
Ambapo yeye ndio alikuwa kiongozi wa nchi kipindi hicho.
Ehe, alikuwa rais. Sasa tu baba alipopata habari kwenye Sauti ya Dar es Salaam kama sikosei, ikatangazwa jamani, Kambarage hajulikani aliko. Akasema sijui amekufa, sijui vipi, wanajeshi wameleta maasi. Mwaka 64. Baba sasa akamwambia mamake alfajiri kwenye saa 12:30 hivi, anamwambia mama, mimi naenda zangu kumtafuta Kambarage. Ukamtafuta Kambarage wapi? Kasema kumetokea maasi, wanajeshi wamegoma huko, sasa Kambarage sijui kama ameumwa, lakini mimi nitampata tu. By the time babangu alioa mwanamke mmoja wa half caste wa Kijerumani upande Mswahili. Sasa huyo mwanamke akamwambia mke wangu, wewe bakia hapa, mimi naondoka zangu kumfuata Kambarage. Kaa wewe na watoto. Na maambia mimi sikae. Dossa mimi nipeke kwetu. Yeye alikuwa pale Magila ndio kwao.
Ndio.
Baba anasema huko Waarabu watu weupe wanauawa. Kwa hiyo tukibaki hapa mimi namtafuta Kambarage, siwezi kukaa hapa bila mimi, hata nikae kitaka bila kumtafuta Kambarage siwezi. Marehemu bibi anambia mwanangu utakuja naye kufa, anasema pote ya kwamba, lakini mimi lazima nimpate rafiki yangu. Baba unakwenda kujitosa udodoa, anasema hapana, lazima niende nikamwone Kambarage.
Alitoka tu kawaida au alitoka tokaje?
Katoka hivyo hivyo baba. Na yule mkewe akamwambia usiondoke wewe baki, hakukubali mwanamke. Unajua mwanamke tena. Baba akasema family life twende zetu.
Na kwenda kumtafuta rafiki yangu.
Mimi nakwenda kumtafuta rafiki yangu, nawe unakwenda zako Likoma pale, na Uhuru Gereza Likoma pale na Uhuru. Nakwenda kukuacha kwa baba zako kama Mungu akitujali kufika salama. Marehemu bibi anamwambia baba, soma aya zako. Baki baba akasoma sana Qur'an, akasomea Tanga kwao.
Ndio.
Akaambia soma aya zako kumwomba Mwenyezi Mungu akunusuru. Akamwambia mama asante, na wewe pia nataka dua zako niende salama. Basi baba akaondoka, akamchukua kwenye Land Rover yake mpya, akamchukua yule mama akaondoka zao. Wamekwenda huko mpaka akamfikisha vizuri yule mama kwao. Sasa akarudi usiku kachoka.
Mzee Dossa amerudi nyumbani usiku huo.
Nyumbani. Sisi wote tumekaa pamoja, tunasikia na Mungu wangu, na sijui na yeye baba atakufa, sijui vipi. Hakuna mtu alokuwa ndani kenda kulala, hakuna. Hakuna kabisa. Tukawa
Na nchi ilikuwa katika wakati gani kipindi hicho? Hali gani wakati huo?
hiyo wakati ilikuwa mbaya, hasa Magomeni wameuawa Waarabu wengi sana, wameuawa, damu zimemwagika kipindi cha maasi. Pale Uhuru pale nani hapa Kamata zamani.
Ndio.
Pale ukifika lazima utakusimamisha. Sasa baba aliporudi akataka chakula, njaa inamuuma.
Usiku huo.
Na kulikuwa hakuna mambo ya hotpot, hakuna. Kwa hiyo baba bibi akachukua stove, akachukua na kwa sababu kule kwa shamba kule akachukua na mgomba yule, akampashia moto mwanae, akawasha jiko la stove na chakula kikapata moto, tukamwekea. Maki babangu alikuwa hapendi vichuzi. Kama wali mkavu mkavu hivi, kama nyama na samaki kukanga na figiri, yani wanaita figiri, lazima yawe nao. Basi sasa bibi anamuuliza hivi, haya Kambarage umemuona? Akasema alhamdulillah, Kambarage yuko salama. Umemuona yuko salama. Mimi sasa kiherehere changu, haya umemuona wapi? Usitake kuja na maswali yako.
Ehe.
Baba lakini sina kuuliza, aambia hapana. Mimi nishakwambia ni Kambarage yuko mzima na hali itakuwa shwari kabisa. Muda si mrefu. Bibi akamwambia, hivyo wewe unakwenda kumnani kumtafuta mwenzio katika hali ya hii kama nusu vita. Yaani kuna time anasema mimi nimejitolea nafsi yangu. Nikimkuta Kambarage na mimi akiniua basi kwa mara ya kwanza nikasema huyu baba jamani ana roho ngumu.
Ndio.
Ana roho ngumu sana, jasiri hasa babangu.
Pamoja na upole aliokuwa nao.
Mpole lakini. Basi tukamshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, mkamshukuru Mungu. Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari ni Bi Mwajame Dossa Aziz, tukiwa tunaendelea kuzungumzia historia na akitueleza namna ukaribu wa Dossa Aziz na hayati Mwalimu Julius Nyerere. Kweli.